Mimi nimesikia Bishop akitupeleka through misa yetu hapa, na nikasikia kila mtu akisema we pray for our president, alafu kesho unaenda maandamano unasema huyo sio rais wangu. You are confusing the Lord. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, siasa iliisha, haswa sisi jamii ya mkoa wa Magharibi. Sasa hivi tukae kwa serikali ndio tufaidike vizuri, tuache kutapatapa. Sasa hivi mtoto wenyu hako pale kwa jikoni, mimi niko hapo kwa jikoni kila siku asubuhi mpaka nikae na rais, nijue anapanga nini, nijue walimu wetu wataandikwaje kazi, nijue vijana wetu wataingiaje kwa jeshi, nijue barabara ya kutoka Lurambi kuenda Navakholo itamalizwa siku gani, hapo kwa meza. Sasa mimi nimekaa hapo na rais anaona kule Kakamega ati watu wanasema ati rais sio rais, ati rais ni yule mwingine. Mimi ningependa watu wangu, it is a high time mujue sasa mtoto wenyu ako pale. You should stop letting us down. Muunge serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu mtoto wenyu ako hapo, na msimame na mimi, na mimi nitaangalia mambo yenyu hapo hapo hapo. Mimi sitoi macho hapo, si ndio? Ile wakati natoka hapo ni wakati naenda kuoga, niko kwa jikoni. Nikienda kuoga, nikisikia tunakulwa haramu, natoka na sabuni kwa bafu mbio, narudi hapo kuangalia mambo vile inaendelea. So mimi naomba tafadhali, let us not be confused, sisi jamii ya mkoa wa Magharibi. Ndiposa mimi kama Secretary General nilisema tuunge rais kwa msimamo wake kwamba tuwe na chama kimoja tawala ambayo mtoto wenyu anasimamia, na vyama zote ndogo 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 tuweke kukua kwa chama moja, ndio munipatie nguvu ya kutafuta maendeleo. So mimi bado msimamo wangu kama katibu mkuu ni ile ile kwamba vyama zote za Kenya Kwanza zijiunge sasa, tuwe na rais mmoja, tuwe na party leader mmoja, na tuwe na chama tawala. Si nyinyi mnaita sijui Yuda ama sijui ni UDA, lakini mpokee salamu ya rais, amenituma niwapatie salamu zake. Mupokee salamu za naibu wa rais Riggy G, pia amenituma vile vile nilete salamu zake, na vile vile pia mpokee salamu za Prime Cabinet Secretary, mtoto wetu, baba yetu kisiasa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kwamba tuko pamoja na mzidi kusimama na sisi.